Hello Tabora, jiji lililobarikiwa asali na ukarimu wa watu. Karibu kwenye mitano ya nguvu ya ZVP Online. Hili ni tukio la kihistoria linalofanyika kila mwaka kwa ajili ya kusherehekea mafanikio ya ZVP Online kwa wadau na wafuatiliaji wake. Hapa utapata burudani safi za kasida kutoka kwa waimbaji wenye levo za kimataifa, na wazungumzia Huraira Classic Tanzania kutoka Dar es Salaam, pamoja na kupata nasaha kutoka kwa masheikh mbalimbali nchini, chakula, vinywaji na burudani nyingi mbalimbali. Huu ni mtoko ulio
Unaona pale ule, mimi nimekuja tokea mdogo sana, unachuma nazi chini. Shekhe alikuwa anasomeshea pale akitoka Haramaini, jua likikoa anakuja kusomesha hapa. Darsa za asubuhi zilikuwa kule barazani. Siku nimekuja hapa tafsiri ya Qur'ani Jalalaini amesomesha mara ya kwanza imeisha, akairudia tena mara ya pili. Huyo ndio Sheikh Muharram Juma Doga. Kabla ya kumpa nafasi Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdal mwenye gari namba T744 CAN, mwenye gari au dereva T744 CAN anaombwa akaisogeze au kuitoa gari pale alipoipaki, kwa sababu kuna gari inatakiwa itoke. Sheikh Abdul Qadir, simama uzungumze machache kama ndugu zako waliokutangulia.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayuha al-ahbab, famadha asaya an aqul عن مثل هذا الرجل العالم الزاهد الفقيه؟ نسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبله ويتقبل من جهوده وعلمه. أنا الذي أريد أن أقف عليه فقط، شيخ محرم عاش فقيرا فقيها زاهدا عالما، وبصماته موجودة. قالوا أتعرفون الفتى؟ قلنا نعم، هل يخفى القمر؟ لا يحتاج اليوم نحن أن نتكلم عن القمر ونشرح للناس أو للأمة جمعاء عن القمر ما هو. القمر معروف، إلا من عمى الله بصره وبصيرته لا يعرف القمر. Ndugu zanguni, sina haja mimi kueleza, na washekhe wenzangu wametangulia, wametoa sifa wa Shekhe Muharram. Sheikh Muharram inajulikana, ni maarufu, hamna haja mimi Abdul Qadir nimtaje yeye nani nani, lakini mimi nitaka nitoa nasaha moja tu. Sheikh Muharram tumemkosa leo, na sisi yote marehemu ya kutarajiwa. Ndio tumejiandaa nini? Tulab alilm leo watakuwa kama shekhe, pamoja na tunajua umri yake, afya yake, lakini kuwa anafundisha kila siku. Sisi wa shekhe ambaye tuna ilmu kidogo tunafundisha au tunashughulikia na dunia hii ambaye kila mmoja ataka ajiulize. Manake ulama wanasema, ndugu zanguni, ilmu hii ni amana, amana. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau aya. Wanasema ulamau huna tashrifun wa tablighun wa taklifun, balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj. Zanguni, Sheikh Muharram Doga, Mungu amrehemu, alikuwa anafundisha ilmu na wanafunzi wengi wako hapa leo. Sisi tu mtakiwe tujiandae, dunia sio sehemu ya kudumu.
Kuna mtu anadumu hapa, na Mungu anasema wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, fi qiraa tarji'una fihi ila Allah. Kila mmoja wetu atarudi mbele wa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tujiandae, dunia ntakiwa shamba ya akhira. Tunafanya nini? Washekhe tunamfundisha watu, washekhe tunamkusanya watu au tunasambaratisha watu? Washekhe ila man rahima rabbu, tuonesha watu sisi tuko kama anasema sisi tuna ilmu gogol bahari kuliko wengine, wengine wote wako motoni. Au tunakusanya umma huu. Wattaqullaha wa yuallimukum Allah. Nataka Mungu akufahamishe ujue ilmu, uwe mcha Mungu. Na malizia kwa kauli Imam Shatibi rahmatullah alayhi, anasema kama utakujua tofauti na ulama dunia na ulama al-akhirah, katoa mfano mmoja nyepesi kabisa. Kasema nini? Anasema ulama dunia idha ikhtalafu lam yatafarraqu, ulama al-akhirah idha ikhtalafu lam yatafarraqu. Ulama dunia, ulama akhirah kama wanakhtilafiana hawafarikiani, maanake ikhtilafu ipo lazima, kila mmoja ana msimamo yake na anaelewa. Imam Shafi anasema rahmatullahi alayhi, rai sawab yahtamilu al-khata wa rai ghairi khata yahtamilu sawab. Rai yangu mimi huenda mimi naona sawa, lakini huenda mimi nimekosea, lakini rai mwenzangu ambaye ananipinga mimi naona amekosea, lakini huenda yeye kabatia. Sasa ulama al-akhira kama makhtalafiana, ikhtilafu sawa, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Lakini anasema ulama dunia idha ikhtalafu iftaraqu. Huwezi kupata Sheikh Muharram rahmatullah alayhi sehemu moja amegawa umma huu, hata kama anaongea mambo msimamo yake yeye anaona, alikuwa rahmatullahi alayhi anaweka msimamo yake wazi kumheshimu msimamo watu wengine. Kitabu yangu nimeandika ile ya khitma Tanwiru Sudur fi hukmi ida al-Quran li ahli al-qubur, katika washekhe ni memba yeye Samahat Mufti Sheikh Taha Bani, Sheikh Juma Pona, shekhe wengi ni memba. Kabla sijatoa kitabu hii aangalie. Mtu kwanza amesifu anasema kitabu ni nzuri ni yeye rahmatullahi alayhi. Nasal Allah yaghfir lahu wa yarhamhu, tajawaz an sayiatihi. Nasal Allah la yahrimna ajrah wa la yaftinna ba'dahu wa an yaghfirna wa lahu, wa jazakum Allah khairan.
Alhamdulillah. Sheikh Abdul Qadir ametuambia Sheikh ameishi akiwa faqiran faqiha, faqiran faqiha, hana kitu lakini ni mwanasheria mkubwa. Wakati Sheikh anazungumza, kiongozi wetu, mzee wetu, mufti wetu Samahatul Mufti Sheikh Abu Bakri Ibn Zubair Ibn Ali Mbwana alikuwa ameingia katika uwanja huu kuja kumsindikiza ndugu yake na mwenzake katika kazi hii ambayo yeye ndiyo kiongozi mkuu wa kazi hii ya dawa. Mimi MC bwana, popote naelekea. Masheikh ndio wanatakiwa waelekee huko waonekane, mimi sitaki kuonekana. Naongea nini mbele za watu bwana? Sheikh alikuwa hagawi watu. Alipokuwa anasomesha ile alfiraq, alfarqu baina alfiraqi, alipofika katika kile kipengele kinachoelezea watu wa tasawuf kwamba ni katika ahlu sunna wal jamaa, kuna baadhi yetu tulishtuka, na hawa nao wamo. Sababu kuna dhana kwamba hao bwana hawa hawamo, ahlu sunna wal jamaa, hawa mutasawifuna hawa hawamo.
Lakini la pili, alitoa wasia kwa wanafunzi, tushirikiane na tushikamane. Akasema hivi: kwangu mimi hakuna mwanafunzi tajiri na maskini. Kwangu mimi nyinyi nyote mpo sawa sawa tu. Asije akadhania mtu kwa sababu ya senti yake ndiyo bora kwangu mimi, eti kwa sababu ya yule mwingine hana kitu. Na hii ni tafsiri ya yale maneno ya Sheikh Abdul Qadir kwamba Sheikh ameishi faqiran faqiha. Siku zote mwanachuoni fakiri hafukuzi watu, lakini mwanachuoni anayehisi ana senti mara nyingi huwa anateua teua watu, na ndio maana leo tuna watu wanaitwa chawa, yani shekhe naye anakuwa na chawa wake, na mara nyingi wale mashekhe wenye hela wanakuwa na chawa, wale mashekhe wazuhadi wale wanakuwa hawana chawa, kwa sababu utampataje chawa wakati wewe huna kitu? Sheikh Ali ibn Muhiddin, karibu.
Wa ala alihi wa sahabatihi ajmain wa ba'd. Maelezo ni mengi kama msimamizi wetu alivyoeleza hapa. Sheikh Said bin Muhammad wa Mnyimaki ameishi sana na amesoma sana kwa shekhe. Naamini kwamba kimbilio sasa kwa vijana ni kwake na kwa wengine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim kutoka kwa sahaba Abdullah bin Amr bin al-As. Abdullah bin Amr bin al-As anasema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqulu, akisema, inna Allaha la yakbilu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, hakika Mwenyezi Mungu haiondoshi elimu kwa kuinyang'anya katika watu. Yani umelala umeamka huna ilmu, Mungu aondoshe ilmu kwa staili hiyo. Bali alikuwa anaondosha vipi? Walakin yakbidu alilma biqabdi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala anaiondosha elimu kwa kufa wanawachuoni. Qabdhi hapa bimaana bimautihim, kwa kufa wanazuoni. Wanazuoni wanapokufa na elimu ndiyo imeondoka. Kwa hivyo watu watabaki hivyo, hata idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala, wataondoka mmoja mmoja mpaka asipobakia mwanawazuoni yoyote, watabaki watu wajinga watupu. Sasa hawa wajinga watupu watafanyaje? Watawateua wale wajinga ndio wawe wanawazuoni. Fasuilu faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu. Sasa hawa waliobakia ambao ni wajinga wataulizwa maswali ya aina mbalimbali, wao watatoa fatwa pasi na ilmu.
Kuna wanazuoni leo swali lolote unalomuuliza na kujibu, na haiwezekani. Umejua kichache usiyoyajua mengi. Kwa hivyo hawa watauliza maswali, wataulizwa maswali, watatoa fatwa pasi na ilmu. Kwa hivyo watapotea wao wenyewe na watapoteza watu. Kwa hivyo hadithi inatufundisha nini? Khasaratul umma bimautil ulama. Maudhui ya hadithi hii ni kwamba hasara ya umma kwa kufa wanazuoni. Leo tumempoteza Shekhe Doga, umma unapata hasara. Wale waliokuja kusoma hawaji tena hapa, walichokipata ndio hicho hicho. Kwa hivyo tunatakiwa wale ambao Allah amewajalia kidogo kujua wawafundishe watu. Doga ndio kishaondoka, na Temeke inapungukiwa sana sasa hivi. Wanazuoni wengi wa Temeke wanaondoka. Alikuwepo Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani, mwanazuoni mkubwa, kaondoka. Sheikh Suleiman bin Amrani Kilemile kaondoka. Sheikh Hassan bin Yusuf Makwega kaondoka. Hao wote ni wanazuoni. Leo wanaondoka Sheikh Doga. Sasa mwenye akili ni yule anayezingatia yanayompata mwenzake. Ndio maana yule mwanazuoni mmoja akasema, tadabbar ma jara fiha bifikri wa in nazala alqada fatriq bisabrin fa inna rahiluna ghadan lisafrin wa tansana lahibatu ba'da ashrin wa qad sirna idhaman baliyat. Ndio alivyotuhusia. Anaondoka mtu, lakini tunatakiwa tuzingatie tadabbar. Tadabbar ma jara fiha bifikrin, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra mzuri. Leo amekushaondoka Sheikh Doga, wewe unafikiria vipi? Unazingatia vipi? Lazima tutie kwenye mazingatio kwamba mwenye akili ni yule anayejitanguliza, kwamba ameondoka Kilemile, ameondoka Sheikh Hamisi, ameondoka leo Sheikh Doga. Mwenye akili anajitanguliza mwenyewe. Ziraili akija tena nani anaondoka? Lakini yule ambaye hana akili anatanguliza wengine, na hasa kwake kukiwa na mgonjwa, bibi kizee kipo pale, sasa akija Ziraili ataondoka huyu tu. Ujitangulize wewe, akija Ziraili sasa hivi naondoka mie. Tadabbar ma jara fiha bifikri, zingatia yanayopita ulimwenguni kwa fikra nzuri. Wa in nazala alqada fatriq bisabrin, ikishuka hukumu ya Mungu inamisha kichwa kwa subira nzuri, usione kama umeonewa. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote hapa umma huu wote tutasafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Nilisema mahala pamoja, kuna watu ukitaja mambo ya kufa kufa hawapendi, lakini ndio hali ilivyo. 2100, sasa hivi tupo 2024, umma wote haupo. Nayo habari hiyo, umma huu 2100, tena mbali huko, umma huu haupo, watakuja wengine watatukumbuka. Sasa ni lazima wewe ufanye kazi watu wakukumbuke, wakuombee dua kama hivi. Fa inna rahiluna ghadan lisafri, sisi sote ni wenye kusafiri kesho kwa ajili ya safari ya kufa. Kila mmoja ajihesabu hivyo, hiyo ndo akili. Watansana lahibatu baada ashri, tukisha kufa wapenzi watatusahau baada ya kuwa tulichanganyika nao, lakini watu wenye ilmu mpaka kiyama watatajwa na kukumbuka. Kwa hivyo kila mmoja katika sisi, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tujihesabu wenyewe kabla tujahesabiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira, mtu anajijua yeye mwenyewe. Kwa hivyo cha msingi tujihesabu wenyewe, turudi kwa Allah na tuendelee kumwombea mwenzetu, amjalie kaburi lake liwe kiwanja katika viwanja vya pepo, na wala lisiwe shimo katika mashimo ya moto.
na wala isiwe fitina baada ya kufa kwake katika familia. Walillahi alhamd, walillahi alhamd. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mufti, shikilia hiyo saa, zipo nyingi.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alhadi ila rashad, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi alafadil alamjad. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa kweli leo ni siku ya huzni na masikitiko kwa Waislamu wote, sikwambii wanazuoni. Sheikh Muharram Juma Doga rahmatullahi alayh, kwa ufupi na ufinyu wa wakati tunaweza tukamweleza namna ambavyo tumesikia na tumepata kutoka kwa wanazuoni mbalimbali wakiwemo wanafunzi wake, kazi aliyoifanya na tuliyomshuhudia. Angalia hata na mbali kwa msitu wa karibu kwa baba, mchango wake ni mkubwa sana katika kusomesha na katika dawa.
Kazi hii ameifanya sana almarhum rahmatullahi alayh Sheikh Muharram Juma Doga. Kwa hiyo huu ni msiba wetu sote, sio msiba wa mtu mmoja wala sio msiba wa familia peke yake. Ni msiba wa mashekhe, msiba wa wanazuoni wote, msiba wa Waislamu wote. Mimi nina hakika kwamba hakuna katika Tanzania asemfahamu Sheikh Muharram Juma Doga kwa ilmu yake na umahiri wake. Sikumbuki kwamba kuna mtu wa namna hiyo, na nikasema hata Afrika Mashariki namjua kwa kazi ambayo ameifanya. Sisi tuthamini kazi yake, tuendeleze kazi yake, tuifanye kazi yake kwa kile kile kilichopatikana, ifanywe kazi yake, watu wasibakie, kwa sababu hili ni pengo limeingia. Idha mata alimun thalimat fil islami thulma la yasudduha shay'un ma damat as-samawati wal ard. Afapo mwana wa chuoni kunaingia ufa katika Uislamu. Uislamu unakuwa umeingia ufa, hata kuwe na wanazuoni wengine, lakini sio wa namna yake. Na maneno haya yanaonyesha na sisi tumepata ufa katika Uislamu wetu Tanzania. Ilikuwa watu wengi wanamkimbilia, ilikuwa mambo mengi yakifanywa wanakimbiliwa. Kwa hiyo huu ni ufa umeingia katika Uislamu wetu Tanzania. Sisi tushike tabia zake, tushike mwenendo wake. Yeye mbali ya kufahamika katika nchi zetu hizi, lakini mwanachuoni kama mnavyoelewa, yeye hafi moja kwa moja kama wanavyokufa watu wengine. Mtu mwingine asiyekuwa mwanachuoni akifa na kufa fififi, lakini huyu ni mwanachuoni. Ndio yale maneno yule msemaji anasema, akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta turabi ramim. Yani mwenye ilmu, akhul ilmi, mwenye ilmu yuhai milele baada ya kufa kwake, kwa sababu ameacha athar ya ilmu, ameacha athar katika dawa aliyoifanya, na watu wanaendelea kufanya. Kwa ile kuwa kwake hai kunaendelea, hali ya kuwa yeye amepumzika katika kabri yake. Ndio Sheikh Muharram Juma Doga. Na mwanachuoni kama huyu kuna haja wanafunzi wake. Nimeona wanafunzi wake na ninawajua wengine muda mrefu, nao ni wanazuoni katika kile ambacho amekisomesha, na haina haja kumueleza. Albara tadullu ala albair, ngamia, mavi ya ngamia yanafahamisha kwamba ngamia kapita. Yaani ukiona wanafunzi wake utajua Sheikh Doga kapita. Kwa hiyo tusizungumze maneno mengi, wakati haututoshi. Nizungumze neno la mwisho tu kwamba alilolifanya kubwa ni kuwaunganisha pia Waislamu. Na nimepata maneno kutoka kwa mwanafunzi wake, akasema katika jumla ya mambo aliyokuwa nayo shekhe, ilikuwa ukimwendea na jambo jingine la fitna, liwe la maneno ya mjini, anakuambia hiyo sio kazi yangu bwana, mimi kazi yangu ni huku kusomesha. Ni katika akhlaqi za hali ya juu sana alizokuwa nazo Shekhe Muharram Juma Doga. Kwa hiyo wanaostahiki kufuatwa na kuigwa ni wanazuoni kama hawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amghufirie madhambi yake na tunufaishe na elimu yake na aliyotuachia katika tabia zake. Mwenyezi Mungu atujalie tumfuate, lakini amjalie katika kuijalia kabri yake kuwa ni bustani katika bustani za peponi. Wallahu waliyu tawfiq, wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Baada ya adhana ya salati dhuhuri, wale wenye udhu tutaswali hapa kama tulivyosema, na wale ambao udhu wao unatakiwa ufanyiwe marekebisho, hapo jirani tuna Masjidi Mzia Al-Qadiria, basi watakwenda kuchukua udhu na pataswaliwa dhuhuri. Na salati dhuhuri itaongozwa na Shekhe Mbwana Hubari. Yeye sisi tunakuja hapa tunamkuta anakuja mara kwa mara, na alikuwa akisema lolote mbele ya shekhe kwa sababu ni mwenzake. Kwa hiyo salati dhuhuri hii ni swala maalumu, ijapokuwa ni wajibu kama swala zingine, utaongoza wewe kwa sababu haiswaliwi msikitini. Ingelikuwa inaswaliwa msikitini, mwenye imamu ndiye mwenye dambo yake, hapa pana damu. Kwa Shekhe Mbwana.